Baadhi ya watoto wanaeleza maamuzi yao ya kuondoka nyumbani na kuishi mitaani ni baada ya kushuhudia migogoro katika familia.
Ila mimi nilikuwa naishi na mama mwingine hapo nyumbani. Sasa baba alikuwa anaenda kulewa, anamwacha mama nyumbani, anaenda kuoa mke mwingine, anakuja usiku analewa, wanapigana. Wanapigana hadi anataka hadi kumchoma kisu, ndio mimi nikaamua nitoke nyumbani.
Mtoto huyu mwenye umri wa miaka 14 ambaye alikuwa akiishi Bariadi mkoani Simiyu alilazimika kukatisha masomo yake ya darasa la 4 baada ya kutokea mgogoro baina ya wazazi wake.
Sababu iliyonifanya kuja mtaani, baba na mama walikuwa wanakunywa pombe, sasa siku kuja wakapigana, ndo wakakamatwa na maaskari wote wawili. Mimi ndo nikakosa kubaki naye nyumbani. Mwenyekiti, nilienda kwa mwenyekiti, nilisikia wanasema ndugu zangu wengine wako Geita, ndo nikaenda kwa mwenyekiti nikalipiwa kwenye basi mpaka Geita, ndo nilipokuja nikafikia stendi, niliwatafuta nikawakosa, ndo nikabaki mtaani.
Jamii nayo inakiri migogoro katika familia chanzo cha watoto hao kuishi katika mazingira magumu.
Kuna kipindi ambacho na sisi tulijaribu kuwakusanya ili tuone wanatoka wapi na sababu gani inawatoa nyumbani. Sababu kuu ililetwa kwamba ni wazazi kutoelewana majumbani, ndio imesababisha watoto kuwa wengi mitaani. Lakini sababu hii sasa imekuwa kama kwa Geita inakuwa ni aibu, maana wale wa watoto wanakaa ile mitaa ya Asbon, unaona wakikutana mgeni wanamkwapua.
Watoto wanajiunga kwenye makundi ya wavuta bangi, watoto wanavuta unga, watoto wana mambo mengi, ndio humu tunapata wanaolawitiana.
Ili mkono uende kinywani, watoto hao mpaka waombeombe, wafanye vibarua kwa mamalishe na hata kuuza chupa tupu za maji zilizotumika.
Tunabeba akiwa yuko kwenye hoteli yake ile jioni, tunampelekea sehemu ambapo anapouzia usiku chakula, ndo anatupa ukoko, au ndo tunaenda tunamchotea maji anatupa ukoko.
Tukipata hela tunaenda kununua chakula cha 500. Usiku tunaomba hela tunanunuliwa hata chakula.
Kwa kweli serikali kitu tunaiomba, mi naona ingejenga jengo moja inakuwa kama maabusu lakini iliyo salama kwa ajili wanawafundisha pale wanaojifunza kuendesha magari, wanaojifunza useremala, wanaojifunza ili watokemo kesho wa mama wazuri na wababa wazuri.
Mwaka 2023 halmashauri ya mji Geita ilifanya zoezi la utambuzi wa watoto hao na kubaini jumla ya watoto 65 wasio na makazi maalum, ambapo baadhi yao walirejeshwa kwa ndugu zao na wengine kupelekwa kwenye vituo maalum.
Lakini baada ya muda mfupi walianza tena kurudi taratibu taratibu. Kwa sasa tumeshuhudia tena watoto hawa wako mitaani na wanaongezeka. Watoto wako kwenye makundi ya aina mbili. Kundi la kwanza ni watoto ambao wana wazazi, wana familia, lakini kwenye familia zao kuna ugumu wa maisha. Wanawezekana hawapati mahitaji ya kujitosheleza kwenye familia zao. Kwa hiyo wanapotoka wao wanaamini, wengine unakuta ni ombaomba, wengine wanajikimu kutokana na kuokota okota hapa na pale. Lakini kuna wale ambao ni watoto wasio na wazazi ambao yawezekana wazazi wao walitangulia mbele ya haki na pengine jamaa zao waliobaki hawakuwa tayari kuwachukua na kuendelea kuwatunza kama ambavyo familia zingine zinafanya. Kwa hiyo hao na wenyewe wanajikuta wanakimbilia mitaani.
Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.